Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachoendelea nacho Riyadhu Salihina ni kitabu kirefu kweli kweli kwa wingi wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hizi madhumuni yake makubwa ni kuhamasisha katika mambo ya kheri na kukemea katika mambo ya shari, sio hasa katika kujenga sheria au kutoa hukumu za kisheria. Hizi ni katika mambo ya hamasa, uhamasishaji na katika fadhila na ubora wa kufanya mambo. Tuko katika babu fil iktisadi fi taa, na leo tuko katika hadithi hii ya Abi Juhaifa. Wa an Abi Juhaifata ambaye jina lake Wahb ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala, Mungu amiwe radhi, amesema akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama baina Salmana wa Abi Darda, baina ya Salman na Abi Darda, Mtume salam alifanya undugu. Akha alifanya undugu, alijenga undugu baina ya Salman na Abi Darda. Mnafahamu kwamba katika historia ya Kiislamu watu walipohama Maka kuhamia Madina, miongoni mwa mambo ambayo yalifanyika ni kutengeneza ndugu ambao hawakuzaliwa tumbo moja wala hawakutokana na nasaba moja, undugu wa imani, lakini ukajengwa kwa nguvu sana baina ya masahaba wenye asili ya Maka na masahaba wenye asili ya Madina, na wengine ambao hawana asili ya Maka na Madina kama huyu Salman al-Farisi. Tumewahi kuzungumza habari zake katika Suwaru min Hayati Sahaba. Hana asili ya Maka wala asili ya Madina, asili yake ni Irani huyu, lakini alitoka alikotoka huko kutafuta ukweli mpaka akafika pale akaslimu. Basi Mtume salamu akamchagulia Abu Darda sahaba awe ndio ndugu yake. Kwa hivyo akha Nabii sallallahu alayhi wasallam alijenga undugu Mtume salam baina Salman wa Abi Darda. Fazara Salmanu, akamtembelea Salmanu Abu Darda, yule Abu Darda. Faraa, akamuona Umma Darda, mama Darda ambaye ndio mke wa huyo Abu Darda, mubtazilatan, amevaa nguo za fahari. Hapana, akasema chini labisatan thauba al mumtahina albadhila tarikatan thiyaba zinati wal jamal, kavaa nguo chakavu. Kaona mke wa mwenziwe hana nguo za fahari, nguo zake chakavu, yani kavaa nguo za kawaida tu duni, hajavaa nguo zinazostahili kama vile mwanamke kuvaa na nini, vigwaya tu, nguo za kawaida. Faqala, akasema ma sha'nuki, una nini shemegi yangu, mbona unavaa nguo tu za kawaida chakavu chakavu? Qalat, akasema akhuka, ndugu yako Abu Darda, laisa lahu hajatun fi dunya, hana mahitaji ya dunia yeye, kwa hivyo hanunulii mie nguo nzuri, ananiacha tu na nguo zile zile, miaka 10 navaa nguo hizo hizo tu, sikichanika na shona natia viraka basi, kwa sababu huyu mume wangu hapendi mambo ya dunia na ya fahari, na ndo ndugu yako. Basi haya, akamwambia hivyo fi dunia. Fajaa Abu Darda, akaja Abu Darda, fasana lahu taaman, akamwandalia chakula. Faqala lahu, akamwambia kul, kula, fa inni saimu, mimi nimefunga. Qala, akasema ma ana biakili, na mimi sitokula hata takula mpaka ule we. Fa akala, maana ilikuwa ile saumu ni ya sunna, si saumu ya fardhi. Abu Darda akala. Falamma kana lailu, ulipokuwa umefika usiku, dhahaba Abu Darda yaqumu, akanyanyuka, akaenda Abu Darda ananyanyuka. Faqala lahu, akamwambia nam, lala. Fanama, akalala. Thumma dhahaba yaqulu, kisha akaenda ana yaqumu, ananyanyuka. Faqala lahu nam, lala. Falamma kana akhira laili, ulipofika usiku mkubwa, qala Salman, Salman akasema qum alana, sasa amka. Fasallaya, wakasali jami'an, kwa pamoja. Faqala lahu, sala ya usiku bila shaka. Salman akamwambia inna lirabbika alayka haqqan, hakika Mola wako kwako anayo haki. Walinafsika alayka haqqan, na nafsi yako juu yako inayo haki. Waliahlika alayka haqqan, na familia yako kwako ina haki. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika lahu, akamwendea Mtume sallam akamwambia mambo hayo. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akamwambia Muadhi, sadaqa Salman, Salman kasema kweli. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Salman anampa nasaha kwamba pamoja na uchamungu wako, lakini mkeo avae nguo za thamani kidogo, usimvalishe nguo za Za vigwaya, kwa sababu ati wewe huitaki dunia. Pamoja na kwamba huitaki dunia, usile chakula cha ovyo, kula chakula kizuri. Pamoja kwamba huitaki dunia, lakini kaa mahala pazuri. Kila kitu kina haki yake. Ucha Mungu sio kujinyima zile haki katika hii dunia. Salmani akasema maneno haya na Mtume salam akayathibitisha kwamba ni sahihi. Ndio tutasema wastani katika ucha Mungu ni jambo linalotakiwa. Ucha Mungu sio kujibana ukajitia dhiki ukajitesa, huo si ucha Mungu. Fanya vitu kwa wastani. Hadithi hii bahati nzuri rawahu al-Bukhari. Tunarudi kule kule, misimamo mikali katika dini haitakiwi. Kila kitu kiwe katika wastani. Haya. Wa an Abi Muhammad, na kutoka Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, Mungu amradhi yeye na baba yake, qala, akasema akhbara an-nabi sallallahu alayhi wasallam anni aqulu, ukhbira an-nabi sallallahu alayhi wasallam, alipewa habari kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nasema hivi, wallahi la asumanna an-nahara, naapa kwa Mungu kweli hakika nitafunga mchana, wala aqumanna al-laila, na kweli hakika nitasimama usiku kucha kusali, maishtu, muda nitakaoishi duniani. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema, anta alladhi taqulu dhalika, wewe ndio unayosema hayo nilioambiwa. Faqultu lahu, nikamwambia qad qultuhu, nimeyasema, bi abi anta wa ummi, na kufidia kwa babangu na mamangu, ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu. Qala, akasema fa innaka la tastati'u dhalika, akaambia huwezi kufanya jambo hilo. Fasum, funga kuna baadhi ya siku, wa aftir, na kula mchana katika baadhi ya siku, wanam, na lala sehemu ya usiku, wa qum, na simama sehemu ya usiku usali, wasum min ashahri, na funga katika mwezi angalau thalathata ayamin, siku tatu. Fa innal hasanata bi'ashri amthaliha, kwani jema kwa makumi ya mfano wake. Kwa hivyo ukifunga siku tatu kwa siku na kila siku moja ukalipwa kama mara 10, utapata fadhila za mwezi mzima, bi'asharati amthali. Wadhalika mithlu siyami dari, na ukenda hivyo itakuwa kama vile unafunga mwaka mzima. Ikiwa angalau kila mwezi unafunga siku tatu, ina maana siku tatu zile zikilipwa mara 10 itakuwa sawa na ule mwezi, na ikiwa miezi yote unafunga namna hiyo itakuwa sawa sawa na kufunga mwaka mzima. Akamwambia fanya hivyo, kampigia mahesabu. Qultu, nikasema fa inni utiqu afdala min dhalika, mbona mimi namudu zaidi kuliko hivyo ya siku tatu kwa mwezi? Qala, akasema fasum yawman wa aftiru yawmain, basi funga siku moja siku mbili kula. Katika kila siku tatu funga siku moja siku mbili kula. Qultu, nikasema fa inni utiqu afdala min dhalika, mbona mimi namudu zaidi ya hayo? Qala, akamwambia fasum yawman wa aftir yawman, basi funga siku moja kula siku moja. Fadhalika siyamu Dauda, huo ndio ufungaji wa Nabii Daud alayhi salam. Wa huwa a'dalu siyami, na hiyo ndio siyamu, funga ya wastani, ufunge siku moja ule siku moja angalau kama unapenda kufunga. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, huwa afdalu siyami, hiyo ndio bora ya funga za sunna. Faqultu, nikasema fa inni utiqu afdala min dhalika, mbona mimi naweza zaidi kuliko hilo? Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akamwambia la fadla min dhalika, la afdala, hakuna bora kuliko hilo la kufunga siku moja ukala siku moja. Yani toka unafunga mwaka mzima, ubora gani sasa? Huo si ubora. Wala an akuna qabilta thalathata alayam, la an akuna au la an takuna. Itazameni vizuri ilipokaa kwenu, la an akuna hey. Wala an au wali an, ndio hamza iko juu kwenye lamu alifu, lakini nataka kujua huku kuna akuna au takuna. Halafu hapo mbele kasema qabilta, qabiltu, qabiltu eh? Ehe. Sasa kwangu mimi kaandika qabilta, ndio lilonitia shaka. Ina maana hii te ina dhumma, haina fatha. Haya, wala an akuna qabiltu thalathata alayami, na kuwa mimi nimekubali zile siku tatu lati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambazo kazisema Mtume, ahabu ilayya, ni bora zinapendeza kwangu, min ahli wa mali, kuliko familia yangu na watu wangu. Wa fi riwayatin alam ukhbar annaka tasumu nahara, je, sijapewa habari kwamba wewe unafunga mchana, watakumu laila, na unasimama usiku kucha? Qultu bala, nikasema ndio ya Rasulullah. Mtume salam qala, akasema fala tafalu, usifanye, sumu aftir, wewe unafunga na kuna siku unakula mchana, wa namna wewe unalala, waqum, na wakati mwingine unasimama usiku usali. Fa inna lijasadika alayka haqqan, kwani mwili wako una haki. Wa inna liainaika alayka haqqan, na macho yako mawili yanayo haki ya kupumzika. Wa inna lizaujika alayka haqqan, na mkeo naye na haki ya kulala naye. Wa inna lizaurika alayka haqqan, na hata wanaokutembelea wanaofanya ziara wageni wako nao wana haki. Wa inna bihasbika an tasuma, Na hakika inakutosha kufunga fi kulli shahrin, katika kila mwezi, thalathata ayami, siku tatu. Fa inna laka bikulli hasanatin ashra amthaliha, kwani unayo wewe katika kila kumi, katika kila jema moja mfano wa makumi yake. Fa idhan dhalika siyamu dari, hiyo kithawabu itakuwa ni sawa na kufunga mwaka mzima. Fashadatu fashadada, nikakaza na yakakaza, alayya, kwangu mimi. Qultu ya Rasulullah, nikasema yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hii shadatu maanake nikakaza macho kwake, nikamtizama kwa kukaza macho. Fashadada, naye akakaza. Imeandikwa vipi kwenu? Mbona mnatia wasiwasi? Sawa, inaweza kusomwa fashadatu fashadada alayya au fashuddida alayya, fashaddada alayya au shuddida alayya. Kwenu imeandikwa shuddida. Kwangu hakuna irabu. Fashadatu, basi nikakaza, fashuddida alayya, na mimi nikakaziwa, ikiwa maana yake hiyo. Lakini aliyekaza ni nani? Si alionikazia ni Mtume. Fashadatu, hata angesema fashaddada alayya, akanikazia Mtume, au nikakaza na mimi nikakaziwa, alayya, kwangu mimi. Qultu, nikasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, inni ajidu quwwatan, mimi mbona napata nguvu. Qala, akasema sum siyama bani nabiyillahi Dauda, funga ufungaji wa nabii wa Mwenyezi Mungu Daud, wala tazid alayhi, wala usizidi kwake, ufunge siku moja ule siku moja. Qultu, nikasema wama kana siyamu Dauda, na ilikuwa vipi kufunga Daudi? Qala, akasema nisfu dari, nusu ya mwaka, anafunga siku moja na kula siku moja. Kwa hivyo miezi sita kafunga, miezi sita kala mchana. Fakana Abdullah yaqulu, basi akawa Abdullah akisema baada ma kabura, baada ya kushakuwa mkubwa, ambaye ni huyu Muhammad bin Abdullah bin Amri, Abi Muhammad, lakini jina lake ndio Abdullah bin Amri, ndio huyu anayesemwa hapa. Akawa Abdullah bin Amri yakulu, anasema baada ma kabura, baada ya kuwa mkubwa, ya le kabura au kabira, kwenu bei imetoa kisra, imetoa dhumma, kabira Ni bora kusema baada ma kabira, baada ya kuwa mkubwa. Baada ma kabira, baada ya kuwa mkubwa, kasema ya laitani qabiltu rukhsata rasulillahi, laiti ningekubali ile ruhusa mtume kuliko ile kujifanya mimi naweza kufunga, naweza kufunga. Alipozeeka akawa mambo yanamshinda, hawezi kufanya vile alivyokuwa kajisemea pale alipokuwa kijana. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, lam alam ukhbar, sijapewa habari, annaka tasumu dara, kwamba wewe unafunga mwaka mzima, wataqra'ul qur'ana kulla lailatin, na unaisoma Qur'ani yote kwa usiku mmoja. Faqultu, nikasema bala ya Rasulullah, hapana mjumbe Mwenyezi Mungu, walam urid bidhalika ila alkhaira, na sijataka kwa jambo hilo isipokuwa khairi. Qala, akasema fasum sauma nabii lahi Dauda, basi funga nabii saumu ya nabii wa Mwenyezi Mungu Daudi, fa innahu kana a'bada nasi, kwani alikuwa anaabudu zaidi kuliko watu wote. Waqra alqur'ana, nasoma Qur'ani fi kulli shahrin, katika kila mwezi angalau uhitimisha mara moja, kama tunafanya sisi Ramadhani kule, kila siku kwenye tarawih nasoma juzuu moja, kiasi namna hiyo. Qultu ya nabii Allah, nikasema wewe nabii Mwenyezi Mungu, inni utiqu afdala min dhalika, mbona mimi naweza zaidi kuliko hapo? Qala, akasema faqra'u fi kulli 20, basi isome Qur'ani yote katika kila siku 20 uhitimishe. Qultu ya nabii Allah, nikasema wewe nabii Mwenyezi Mungu, inni utiqu afdala min dhalika, mbona mimi naweza zaidi ya hapo? Qala faqra'u fi kulli 10, basi hitimishe katika kila siku 10, yani kila siku moja usome juzuu 3. Qultu ya nabii Allah inni utiqu afdala min dhalika, kasema wewe nabii wa Mwenyezi Mungu, mbona mimi namudu kuliko hilo? Qala faqra'u fi kulli 7, basi isome Qur'ani yote katika kila siku 7, yani hitimishe kwa wiki. Wala tazid ala dhalika, wala usiongeze jambo hilo. Fashadatu fashaddada alayya au fashuddida alayya, bado kang'ang'ania shuddida, Basi nikakaza na mimi nikakaziwa msimamo. Waqala li an-nabi sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaniambia, innaka la tadri, hakika we hujui, la'allaka yatulu bika umrun, huenda kwako umri ukarefuka ukawa huna nguvu kila ukenda utuzimani, usijilazimishe mambo hayo. Qala, akasema fasirtu ila alladhi qala li, nikaenda kufuata lile aliloniambia nabii sallallahu alayhi wasallam. Falamma kabirtu, nilipokuwa mkubwa, waditu, yani mtu mzima, nikatamani anni kuntu qabiltu rukhsata, kwamba mimi bora ningekubali rukhsa nabii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa fi riwayatin inna liwaladika alayka haqa, na katika mapokeo mengine hata mwanao vile vile na haki kwako, ukishachoka utashindwa kumsikiliza na kumsaidia. Wa fi riwayatin la sama man sama al-abada, hajafunga aliyefunga milele. Thalathan, Mtume kasema mambo hayo mara tatu. La sama man sama al-abada, la sama man sama al-abada, la sama man sama al-abada, hajafunga aliyefunga milele, hajafunga aliyefunga milele, hajafunga aliyefunga milele. Lazima kuna siku ale mchana. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine hadithi ndefu kweli kweli hii.
Ahabu siyami ila Allah ta'ala, funga inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, siyamu Dauda, ufungaji wa Daudi. Wa ahabu salati ila Allah ta'ala, na inayopendeza zaidi sala kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, salatu Dauda, sala Daudi. Kana yanamu nisfa al-layl, alikuwa akilala angalau nusu ya usiku, wa yaqumu thuluthahu, na anasimama theluthi moja masaa manne, wa yanamu thuluthahu, na thuluthi moja iliyobakia analala. Wa kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, na alikuwa akifunga siku moja na kufungua siku moja. Wala hiyo nini, wala yafiru idha laqa, au wala yafaru. Kwangu kantilia fatha, lakini nakumbuka neno hili yafiru, yauma yafiru almar'u min akhi. Wala yafiru idha laqa, wala hakimbia anapokutana na adui. Nabii Daudi alikuwa shujaa wakati wa vita, yoyote anayekutana naye anakabiliana naye, hata akiwa na nguvu kiasi gani. Habari za kukimbia yeye hana, hatoki unyoya. Na ndio maana kule kwenye Suratul Baqara kuna kile kisa chake wakati la Daudu Jaluta. Wamekitaja wazungu katika kisa cha Goliath, David and Goliath. Zamani watu hata wakisoma skuli mambo ya David and Goliath, Nabii Daudi na huyo Jalut. Kwa hiyo Nabii Daudi alikuwa shujaa, jasiri. Ibada zote hizi na bado alikuwa jasiri. Maana sisi kawaida katika dunia leo mtu ukimwona anasali sana katika mambo mapambano mara nyingi anakuwa hawezi. Yeye alikuwa anafanya ibada sana, anafunga sana, na mkija kwenye vita pia anakuwa imara katika mapambano. La yafiru, hakimbii, idha laqa, anapokutana na adui. Wa fi riwayatin qala, na katika riwaya nyingine akasema ankahani abi imra'atan, kaniozesha babangu mwanamke mmoja, dhata hasabin, mwenye heshima, mwenye ukoo, mwenye utukufu katika jamii. Wakana yataahadu kinnatahu ay imra'ata waladi, na alikuwa akishughulikia kinnatahu, mama yake wa kambo, ay mra'ata waladi, akimshughulikia mkwewe. Alikuwa akimshughulikia mkwewe, yani yule baba yake akimsaidia sana mkwewe wake ambaye ni mke wa mwanawe. Fayasaluha an ba'liha, anamuuliza kuhusu habari za mumewe, vipi mume wako tuliokupa, anakaa na wewe vizuri? Maanake mtu wa ibada sana, sije kuwa anakudhiki anakuwa na njaa. Fatakulu lahu, basi akamwambia ni'ma rajulu, mbora mwanamume ni huyu, min rajulin, kuliko mwanamume yote, lam yata lana firashan, lakini hajakanyaga kwetu tandiko, walam yuftish lana kanafan. Namba 4 chini kasema maneno magumu katumia, kinayatan anil mudhaja'ati wan naumi ma'aha 'ala alfirashi. Walam yuftish lana kanafan, na hajakumbatia kwetu kumbatio lolote, mundhu atainahu, tangu tumekutana naye. Yani ananihudumia vizuri, ananipa chakula vizuri, lakini hajanitia maungoni, hatujatiana mwilini mimi na wewe, ni yeye tangu tumeoana. Watu wazima sijui tushafahamiana, watoto wadogo itabidi tuseme maneno mengine. Yani huduma zote anafanya, mwanamume mzuri sana huyu, hanipigi hanikaripii, lakini hajanitia mwilini tangu tumekutana. Ndio fumbo lake hilo, mundhu atainahu, tangu tumemjia. Falamma tala dhalika alayhi, liliporefuka kwake hilo, dhakara dhalika linabii, akamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema alqini bihi, alqini bihi, nikutanishe naye. Fa alqaituhu, nikamkutanisha naye bado baada ya hapo. Faqala, akamwambia kaifa tasumu, unafunga vipi? Qultu kulla yawmin, nikamwambia kila siku nafunga. Qala wa kaifa tukhtimu au tukhatimu, kuna shada kwenu? Wa kaifa takhtimu, vipi unahitimisha Qur'ani? Qultu kulla laila, akasema kila usiku nahitimisha Qur'ani. Wa dhakara nahwa ma sabaqa, akataja mfano uliotangulia. Wa kana yaqra'u, alikuwa akisoma ala baadhi ahlihi, kwa baadhi ya familia yake, as-sub'a, moja ya saba ya Qur'ani, alladhi yaqra'u, ambao akisoma, ya'ridhuhu minan nahari, anaipitisha mchana, liyakuna khafa alayhi billaili, ili jiwe nyepesi kwake usiku. Wa idha arada an yataqawwa, na akitaka kupata nguvu kidogo, aftara, ndo hula mchana, ayama, siku kadhaa, wa ahsa, na anahesabu. Wasama mithlahunna, halafu uzifunga mfano wa zile alizozila. Karahia, kwa kuchukia, an yatruka shay'an, kuacha kitu, faraka alayhi, kafarikana nacho nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam. Kullu hadhi riwayatu sahiha, mapokezi yote yaliyounganishwa ni sahihi. Muadhamu wa mengi yake fi sahihaini, katika sahihi mbili, wa qalilu minha fi ahadihima, na machache katika haya yako katika moja yao. Hadithi hili na vipande pande vyote vilivyoungwa linaonesha kuwa huyu jamaa alikuwa na msimamo mkali sana katika ibada, mpaka baadhi ya haki zile za kifamilia zinafanyaje?
Zinapotea, mpaka akenda akashtakiwa kwa Mtume salam, akafahamishwa namna ya kufanya. Kwa hivyo hadithi inataka kutuonesha kuwa ibada zifanywe kwa wastani, ndio muradi wa hadithi. Hadithi hii na urefu wake wote. Na mimi nikupeni uzoefu. Siku moja tulikubaliana mimi na mwenzangu tuisome Qurani yote kwa mchana mmoja. Mimi nishike juzuu 15 na yeye ashike juzuu 15. Kwa hiyo tukakaa kitako msikitini, yeye upande ule kule, mimi upande huko. Tunapiga. Ikifika time ya sala tunasali, tukimaliza tunarudi tunasoma. Tumemaliza msahafu, yeye kasoma 15 na mimi 15. Lakini tulipotoka nje mwenzangu alianguka kwa kizunguzungu. Alianguka kabisa, nikamuokota. Nikasema sifanyi tena mchezo huu. Sasa kaanguka yeye, ingeanguka mie? Au kuanguka mie singekuwa tatizo? Ala kule hali haitakiwi taklifa katika ibada. Ibada afanye mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Anapoona kachoka, kashindwa, basi aache. Ndio hadithi inavyotufundisha. Na kwamba wanaopenda kujichosha katika ibada si watu wabaya hata kidogo. Huyu ni sahaba. Watu wazuri ndio wanaotaka kufanya ibada sana, lakini pia wamefanyaje? Wamekatazwa na wamepewa mwongozo. Kwa hivyo ibada si kukomoa, ibada zifanyike kwa wastani. Ndio somo tunaojifunza katika hadithi. Tusonge mbele. Wa anabi Rib'i, kwenu re imetoa kisra eh? Wa anabi Rib'i, na kutoka kwa Abi Rib'i jina lake Handhala bin Rabi'i al-Asadi al-Katibi, mwandishi, ahadi kutabi Rasulillah, mmoja katika waandishi wa Mtume sallam. Qala, akasema laqiyani Abu Bakr, alinikuta Abu Bakr radhiallahu anhu, faqala, akasema kaifa anta ya Handhala, vipi hali yako wewe Handhala? Qultu, nikasema nafaka Handhala. Handhala kawa mnafiki. Handhala ndio yeye mwenyewe, lakini anasema Handhala kawa mnafiki, yani kaiogopea nafsi yake siingie kwenye unafiki. Qala subhanallah, Abu Bakar akasema subhanallah, ma taqulu, unasemaje? Qultu, nikasema nakunu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunakuwa pamoja na Mtume sallam, yudhakiruna bil jannati wan nari, anatukumbusha pepo na moto, kaanna ra'ya ainin, kama kwamba sisi tunaona uonaji wa macho. Fa idha kharajna min indi rasulillahi, tukitoka kwa Mtume salam, afasana alazwaju, wanatushughulisha wake zetu, wala auladu, na watoto wetu, wadhaiatu na viunga, dhaiati na viunga vyetu, nasina kathiran, tushasahau mambo mengi. Qala Abu Bakar, viunga manake maeneo tunaolima tunaofuga, eh? Qala Abu Bakar, akasema Abu Bakar radhiallahu anhu, fa wallahi inna lanalqa mithla dhalika, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hata mimi na sisi tunakutana na mambo kama hayo. Fantalaqtu ana, nikaondoka mimi wa Abu Bakar na Abu Bakar, hatta dakhalna ala Rasulillah, mpaka tukafika kwa Mtume sallam. Faqultu, nikasema nafaka Handhala ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, Handhala huyu anayesema na wewe kesha kuwa mnafiki. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akamwambia wama dhaka, nini hilo? Qultu ya Rasulullah, nikasema Mtume Mwenyezi Mungu, nakunu indaka, tukiwa na wewe, tudhakiruna binari wal janna, unatukumbusha habari za motoni na peponi, kaanna ra'ya alaini, kama kwamba sisi tunaona kwa macho yetu. Fa idha kharajna min indika, tukitoka kwako wewe, afasana lazwaj, wanatushughulisha wake zetu, wala aulad, na watoto wetu, wadhaiati, na mashamba yetu, na sina kathiran, tunasahau mambo mengi unaotuambia. Faqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema, walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwenye udhibiti wake, yani kwenye mkono wake, maana roho yangu ndo anaidhibiti. An lau tadumuna, kwamba kama mngedumu, ala matakununa indi, kwa yale mnokuwa nayo kwangu, wa fi dhikri, na katika kukumbuka, la safahatkumul malaikatu, wangekupeni mikono malaika, ala furushikum, kwenye hayo matandiko yenu mmelala, wa ala turuqikum, na kwenye hizo njia zenu mnahangaika. Walakin ya Handhalatu, lakini ewe Handhala, saa wa saa, iwepo saa na iwepo saa, yani iwepo saa ya ibada na iwepo saa ya kutafuta nini? Riziki. Gawa muda, saa wa saa, iwepo saa ya ibada na iwepo saa ya kuhangaika kutafuta riziki. Isiwe saa zote ni za ibada na saa zote za kutafuta riziki. Thalatha maratin, Mtume kasema haya maneno, walakin ya Handhala, saa wa saa, saa wa saa, saa wa saa. Na Mtume ana tabia akihamasisha jambo, akisisitiza jambo, ulisema zaidi ya mara moja na mara nyingi mara tatu. Na kwangu namba mbili, saa wa saa, akasema waqtan lilqiyami bima yahtajuhu alinsanu, kuna wakati mtu asimamie yale anayoyahitaji na kuna wakati afanye ibada. Rawahu Muslimun, hadithi katika Muslim. Qawluhu rib'i bikasri rai wal asadi bidhammi alhamzati, kasema usaidi, Wa fathi sini usaidi, wa baadaha ya'u mushaddadatu maksura, na baada yake yenye shadda ni kisra usaidiji. Wa qawluhu afasana huwa bil aini was sini almuhmalataini, kwa aini na sini zisizokuwa na nukta, ai alajana wala abna, tumeshughulika na tumecheza na mambo haya. Wadhaiatu kasema almaaishi, mambo ya maisha. Kwa hivyo ala kula hali bado hadithi inataka kuonesha kuwa binadamu lazima agawe muda wa ibada na muda wa kuhangaikia maisha. Asichukue muda wa kuhangaikia maisha wote akaufanya wa ibada, na muda wa ibada wote akaufanya muda wa kuhangaikia maisha. Ndio lilikuwa halitakiwi. Lazima ujipange, ujigawe wapi pa kufanya ibada na wapi pa kuhangaikia maisha. Hadithi ya mwisho kwenye mlango wa Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala bainama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yakhutubu idha huwa birajulin qa'imun fasala anhu faqalu Abu Israila nadhara an yaquma fi shamsi wala yaquda wala yastadhilla wala yatakallama wala yasuma faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam muruhu falyatakallam waliyastadhilla waliyaqud waliyutimma sawmahu, rawahu al-Bukhari. Kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma amesema Mtume sallam alikuwa akihutubia siku moja, mara akamuona mwanamme, idha huwa birajulin, mara akamuona mwanamme qaimin, kasimama wima, fasala anhu, akamuulizia nani uliosimama pale? Faqalu, akasema Abu Israil. Anaitwa Abu Israil, baba Israil. Hatujui kwamba huenda mwanawe ndo anaitwa Israili, kwa hivyo akaitwa Abu Israili au vipi, lakini akiitwa Abu Israil ndio jina lake. Nadhara, kaweka nadhiri huyu kwa Mwenyezi Mungu, an yakuma fi shamsi, kwamba atasimama kwenye jua, wala yaquda, wala atakaa kitako tangu linachomoza mpaka linazama. Nadhiri kaweka. Wala yastadhilla, wala asitafute kivuli, hatafuti kivuli, wala yatakallama, wala asiseme na mtu yoyote, wayasuma, na afunge. He, mateso makubwa sana. Faqala nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema, muruhu, mwamrisheni, faliyatakallam, azungumze, waliyastadhilla, na atafute kivuli, waliyaquda, na akae kitako akichoka, waliotima saumahu, ama ile funga aitimize, lakini haya mengine ayaache. Rawahu al-Bukhari. Kapokea nani? Bukhari. Hadithi hii iko wazi kabisa, Mtume salam hataki mambo ya kusumbua, mambo magumu, mambo yanayowachosha watu. Tena huyu alikuwa hamkeri mtu yoyote, sio anajifanyia yeye tu. Kwani ikiwa yeye kasimama kwenye jua kutwa nzima atamkera nani? Sikajikera mwenyewe tu. Na ikiwa kafunga akakaa na njaa sikakaa mwenyewe tu. Na ikiwa hakai kivulini sikakaa mwenyewe tu kwenye jua hata kivuli. Ikiwa hasemi atamkera nani? Na bado Mtume swalla salam hakutaka misimamo mikali. Sikwambii sasa kuchukua misimamo mikali ya kukera watu, ndio kabisa ya kulazimisha kuingia na viatu msikitini, msikiti ambao una mazulia, utakuwa sasa unakera watu. Juzi nimepewa taarifa moja inachekesha kidogo, kwamba mtu mmoja na mke wake wakija wanaume nyumbani, anaelekea ukutani yule mke. Yule mke anakaa anatazama ukuta, mume anazungumza na watu, anatazama, yaani ule uso usionekane na wale wageni waliokuja. Anakaa anatazama ukuta hivi mpaka wageni waondoke. Basi angeoa sanamu huyu jamaa. Wakija wageni analigeuza hivi linakaa huko, wakiondoka anakaa anaelekea analitizama. Misimamo namna hii mnaipeleka kwenye dini. Too much. Tumefahamiana? Too much. Imezidi viwango. Kwa hivyo somo liko na hadithi zipo kwamba Uislamu misimamo yake ni misimamo ya wastani yenye kutizama ukweli na uhalisia wa mambo. Dhambi iepukwe, shari iepukwe, lakini taklifa, kubeba mizigo ambayo haitekelezeki, ambayo inawasumbua binadamu katika maisha, nayo vile vile haitaki. Tumefahamiana vizuri hapo? Hayo ndio yanayotakiwa. Babu fil muhafadhati ala al-amali, mlango katika kuzihifadhi amali, ufanye kitendo kiwe kitendo kenye thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Qala Allahu Ta'ala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum. Wa qala ta'ala Waqaffayna bi Isa ibn Maryama wa atainahu al-injila waja'alna fi qulubi alladhina tabauhu ra'fatan wa rahmatan wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim illa ibtigha'a ridwanillahi fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Wa qala ta'ala wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Wa qala ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kachagua baadhi ya aya za Qur'ani kuziweka mbele ya mlango huu mwanzoni kabisa katika kuvitunza au kuvihifadhi vitendo vyema. Aya ya kwanza alioanza nayo baada audhu billahi minash shaitani rajim, alam ya'ni, je haijawa tayari? Alam ya'ni, je haijawa tayari? Ndio ila alana. Alam ya'ni lilladhina amanu, je haijawa tayari au haijafikia wakati kwa wale ambao wameamini, antakhshaa qulubuhum, kunyenyekea nyoyo zao, lidhikrillahi, kwa ajili ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu, wama nazala min alhaqi, na kilichoteremka katika haki. Haijafikia wakati huo? Bila shaka ishafikia wakati huo, ishawa tayari, ishakuwa tayari. Wala yakunu, ndo hoja iko hapa, wala wasiwe kalladhina utul kitaba, kama wale ambao wamepewa kitabu cha Taurati, min qablu, hapo mwanzo, fatala alaihimul amadu, kikarefuka kwao kitambo, ama kitambo muda, wamekaa nacho kitabu kwa muda mrefu, wakakizoea, wakakichezea, wakakifanya kama cha kawaida tu, hawakioni kama hichi ni kitu kina thamani, umeshakizoea. Na sio Waislamu tunalo sasa hivi tatizo. Kuna watu Qur'ani wanaiona kama kitu cha kawaida tu. Siku moja mtu mmoja alikuwa na matatizo, tukamwambia basi tukupeleke pahala ukasome. Watafanya nini? Sana sana watanisomea Qur'ani tu hao. Unaona? Hii kama wewe Muislamu unasema hivyo. Watanisomea Qur'ani tu. Sasa wewe unataka ufanyeje? Wapige ngoma za pungu hapo? Wewe unaona Qur'ani kitu kidogo kusomewa? Tushafika mahala sasa hivi na sisi Waislamu tunaona hichi kitabu cha Qur'ani kama kitu kidogo tu. Yule nani? Kazi yake kusomea somea watu Qur'ani. Unaona ninavyosema? Kazi yake kusomea somea watu Qur'ani. Au yule hakusoma, kasoma Qur'ani tu. Hakusoma yule, kasoma Qur'ani tu. Ndio kinacho tu. Unaona neno tu linapokaa pale. Kwa sababu tushaona hichi ni kitu cha kawaida kabisa. Basi na wao kitambo kakarifuka, wakaona ni jambo la kawaida tu. Matokeo yake fakasat qulubuhum, zikawa ngumu nyoyo zao, hawaambiliki, hawasikii jambo, hawafahamu somo. Na hawa ni ahlul kitab. Waqala ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, waqaffaina bi Isa ibn Maryama, na tukafuatisha kwa kumleta Isa mwana wa Maryamu, wa atainahu linjila, na tukampa Injili, waja'alna, na tukafanya, fi qulubi alladhina tabauhu, katika nyoyo za wale waliomfuata, rafatan wa rahma, huruma na kuhurumiana. Rafa na rahma zote ni huruma, aina mbili tu zile. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema raufun rahim, zote zile tukawafanyia huruma na huruma ya ziada, wanahurumiana na wawe na huruma ya ziada katika nyoyo zao. Sasa hivi Waislamu ndo tumepoteza kabisa hili jambo la huruma na huruma ya ziada katika nyoyo zetu, tunakuwa wagumu sana, na hili ndio tatizo kubwa lililowakuta Mayahudi mpaka wakapoteza nguvu yao ya kidini. Sasa wamekimbilia kwenye siasa, wako chini ya kwapa za mataifa makubwa basi, lakini kwa kusema nguvu ya kidini hawana dunia kabisa. Wamebagua watu, wamefanya dini kuwa ni yao tu kwa kabila lao peke yao, wao kidogo tu, na imekuwa kuna nchi duniani hakuna kabisa habari za dini wala haijulikani. Wakati Uislamu hakuna nchi duniani hapana Uislamu, hakuna nchi duniani haina msikiti, kwa taarifa yako. Na kila leo watu wanaongezeka kuingia kwenye dini ya Kiislamu, kwa sababu dini yetu sisi hatujafanya ugumu na nyoyo zetu hazijawa ngumu, tumetanua. Ingawa tunaharibu baadhi ya mambo, tunatanabahishwa tusifanane na wale waliotangulia. Halafu akasema warahbaniyatan ibtadauha, na utawa wameubuni. Rahbania, utawa wa kwamba mwanamme asioe na mwanamke asiolewe, wameubuni bid'a, ibtadauha bid'a katika hiyo dini yao ni uzushi, si kwamba jambo lilikuwepo katika mafundisho. Uzushi wa kusema mtu ili aongoze dini mwanamme asioe mpaka kufa, na mwanamke ili atumikie dini asiolewe mpaka kufa. Hili katika dini yao halimo, wamelizua wakalipa nguvu. Na inaonekana wazi kuwa Mambo ya kuzuliwa katika dini yanatokea na yanapata nguvu kweli kweli mpaka yanaonekana kama ni sehemu ya ile dini. Maanake leo ukizungumza dini yao wale wenzetu, habari za utawa inaonekana kama ni nguzo kubwa sana kwao katika ibada, kumbe ibtadaua, wamebuni. Na Mwenyezi Mungu anasema ma katabna alayhi, hatukuwaandikia wao wala haumo katika maandishi, wala haikuwa lazima kwao kufanya hivyo, wamebuni tu. Ila isipokuwa tulichoandikia ibtighaa ridwanillahi, wazitafute ridhaa za Mwenyezi Mungu, watafute ridhaa. Sasa wakaona mtu wa dini akioa itakuwa tabu, atafute riziki, alishe mke, alishe watoto, mara wagombane. Kwa sema mtu wa dini bora asioe, abaki kushughulika dini tu basi, ili ile mashaka ya ndoa asiwe nayo. Utamuondolea mashaka ya ndoa, mashaka kile kiungo alichopewa na Mwenyezi Mungu unakiondoa. Sasa mashaka yale atafanya nini? Haya mashaka ya ndoa sawa, utamwambia asioe ili asihangaike kwenye riziki. Akikosa atalala na njaa roho moja peke yake. Lakini akishashiba na yule mtu mzima anataka kula, atamlisha nini? Unaondoa vipi sasa mashaka ya kiungo? Umenifahamu? Sisi tuliwaandikia watafute radhi za Mwenyezi Mungu. Wakasema oh, akioa atakosa radhi za Mwenyezi Mungu kwa sababu atashughulika mambo ya watoto, mara school fees, mara hivi, mara wamemkera, asioe. Na yule akiolewa hivyo hivyo atashughulika. Kwa hivyo radhi za Mwenyezi Mungu azipate bila ya kuoa na bila kuolewa. Je, viungo vikiwashughulisha watavituliza vipi? Siku moja alijadiliana na mmoja katika wao kwa hoja za kiakili. Alicheka sana, akasema wewe unatumia sana akili. Nikamwambia okay, ngoja nikwambie. Hatutaki aya wala nini. Macho Mungu kayaumba, kazi yake ifanye nini? Yaone. Masikio, pua, mdomo, nikampeleka mikono, miguu. Yule mtu mzima kaumbwa afanye nini? Ikiwa wewe sasa unasema kazi zake zisifanyike, miongoni mwa kazi zake ni pamoja na ile. Sasa wewe unasema asifanye kazi. Ukiambiwa wewe mkono ufungwe kamba huu mwaka mzima tu kae hapa kwenye bega, utakubali? Si unasema umenyima uhuru wake? Kwa nini sasa mtu mzima unamtia gerezani, unamnyima uhuru wake? Mpe uhuru. Akasema wewe unatumia hoja za kiakili sana. Akasema ndio dawa yake. Lakini tukizungumzia maandiko, tukitaja kitabu chetu nyinyi hamkiamini. Tukitaja chenu sisi tunasema kimebadilishwa. Mkitaja chenu. Kwa hivyo tuyaache, tuzungumzie akili. Huwezi kuzuia. Lazima vifanye kazi viungo vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kwa madhumuni yale yaliyowekwa. Basi famara au haqa riatia, hawakuuchunga huo utawa inavyostahili kuuchunga. Yani hata hivyo hawakuweza kutekeleza hilo waloliweka wenyewe lengo la kwamba asimamie ibada, asifanye uhuni. Matokeo yake hawezi kusimamia ibada na uhuni anafanya. Manake angalau ingekuwa rekodi zinaonesha kuwa wamefanikiwa, rekodi zinaonesha pia wamefeli, na wanapata kashfa hizo sana mpaka wanaitana wenyewe katika makao makuu yao, tumezidi kwa kashfa, wanafukuza watu, wanafanya hivi, wanafanya vipi. Kila kitu kipewe haki yake kwa wakati wake. Waqala taala, na akasema tena Mwenye Mtukufu, wala takunu kallati naqadat ghazlaha, wala msiwe kama yule mwanamke aliyekifumua kifumwa chake, min ba'di quwwatin, baada ya nguvu kubwa aliyotumia, ankathan, kwa majuto au kwa masikitiko. Hii ni methali. Kawaida mwanamke akifuma kitu anaweza kuchukua muda mrefu. Wale wapaka saukili wale, anatengeneza mkeka, anatengeneza mkoba, anatengeneza kikapu, anaweza kukaa muda mrefu sana akafanya. Lakini pengine mkeka wake kataka mstari wa kwanza uwe rangi nyekundu, sijui hapa papinde pakae hivi, kesha umaliza ule mkeka, anakuja kuona umekuwa tofauti na vile alivyotaka. Sasa anaufumua wote mwanzo mpaka mwisho. Ina maana huyu hapa anasikitika sana, kapoteza muda mwingi sana. Au mfano mwingine, zamani ilikuwa huku kwetu hakuna hizi saluni za wanawake hizi. Mimi nakumbuka masaluni yalikuwa hakuna, sikwambia hao watu wazima wenzangu. Ilikuwa wanawake wanasukana wenyewe kwa wenyewe. Na mara nyingi inakuwa mmoja katika wale majirani anakuwa bingwa, anafanya kikao cha ususi pale, wanasukana pale. Tena wanakwenda zao jioni, wanakaa, mtu anasukwa hapo. Kuna mnyoosho, kuna vitunguu, kuna behedani, kuna siku hizi yamepotea potea yale, bado yapo yale mnyoosho. Mmoja anasema nini, inaitwa nini, wana majina yao. Shikamoo bibi, mama twende. Yani anakaa muda wote anasukwa. Akisha kusukwa anarudi nyumbani, anajizama kwenye kioo. Ah, kanisuka vibaya. Ananuna.
Atavaa kitambaa asubuhi, anakwenda kwa shoga, shoga nifumue, yule hajui kusuka, anafumuliwa tena upya. Kama jana haja kupikia chakula cha mchana kwa ajili ya kusukwa, na leo cha mchana hakitopikwa kwa ajili ya kufumua, si kwa ajili ya kusuka. Huku kufumua. Naam, kama kuna swali jingine. Naam, Sheikh Suleiman.
Kutokana na Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia
Ndio.
masaa 20 ni kweli au ni maneno ya
Mimi sijaiona hadithi iliyogawa masaa kwa namna hiyo. Sisemi hakuna, kwa sababu ukisema hakuna maana yake umeshapitia ukakagua zote.
sasa?
Nasema mimi bado sijaiona, na kama kuna mtu anaweza akaniletea kunionesha nitafurahi, na kama inapatikana wapi akanambia nikaitafute pia nitafurahi. Lakini ninachojua ni kwamba Mtume SAW salam kaambiwa katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe unasimama thuluthi moja ya usiku na nusu yake, na kikundi katika watu wanaoamini unafanya hivyo. Hiyo tunajua wakati wa usiku wakati mwingine anakwenda nusu, wakati mwingine alikuwa anakwenda zaidi ya nusu, wakati mwingine anakwenda thuluthi. Lakini kusema kwamba masaa 24 uyagawe thuluthi moja ya riziki, thuluthi moja ya ibada, thuluthi moja kwa muongozo hasa sijawahi kuona mahala. Wallahu a'lam. Naam.
Kufanya ibada na ukawa maanake huko.
Sawa. Suala la binadamu kusali halafu akili yake ikawa haipo kwenye sala. Je, sala yake imesihi haijasihi? Wanavyuoni wamepita kulichambua jambo hili. Wasema kusihi kwa sala kunategemea vigezo vya dhahiri, kwamba ana udhu, kastiri mwili wake, kaelekea kibla, na vile vitendo vyote alivyotakiwa kwa zile rakaa kavifanya, na yale maneno aliotakiwa kuyasoma kama ni Fatiha akafanya. Suala la yeye yupo au hayupo kiakili pale lina tathminiwa katika kutoa thawabu, sio katika kukubali sala au kukataa sala. Thawabu zake mtu atapata kwa mujibu wa kule kuzingatia ile ibada yake. Tumefahamiana? Laisa lahu fi salatihi illa ma yaqilu, hana anachopata katika sala yake isipokuwa kile anachokizingatia. Kwa maneno mengine, sala hasa ya fardhi ina kazi kubwa mbili kwa yule muumini anayesali. Kazi ya kwanza, kumuondolea dhambi ya kuacha sala, asiitwe tariku sala. Kwa hivyo madhali kasali, katimiza masharti ya sala kwa nyakati zake, katika waloacha sala atakuwa hayumo. Ye hayumo katika orodha ya tariku sala. Ye tayari dhambi za kuacha sala kesha ziondoa pale. Suala sasa, sala yake itampa thawabu kiasi gani? Ndio maana iko hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sala ya jamaa inaizidi sala ya mtu peke yake kwa daraja 21, kuna 27, kuna 25, ziko tofauti. Lakini ukichukua kwa pamoja, maana yake sala ya jamaa ina daraja 20 zaidi kuliko sala ya mtu peke yake. Hasa hizi daraja zinapatikana vipi? Kuna yule aliyekuja tangu adhana akawahi kusali sunna, akasali sala ya jamaa kwa utulivu. Kuna mwingine peshaadhiniwa watu wanakimu ndo anakuja. Kuna mwingine ishaanza sala ndo anaingia. Mwingine anamalizana na mazungumzo, bwana basi tutazungumza bwana, wanasali huko jamaa, subiri kidogo, ngoja, anakwenda pale, Allahu akbar, kwa nafikiri yule jamaa sijui nitamlipa zile pesa, sitomlipa. Unaona, huyu naye kaingia kwenye jamaa, lakini alivyoingia huyu na alioingia mwanzo, alioingia katikati wana tofautiana. Kwa hivyo katika yote hayo ndio daraja za kupanda na za kushuka ziko pale kwenye quality ya ile sala ye. Nakwambieni hakuna, mimi nilivyoona sala nzuri sana tunazosali si za jamaa, ni hizi zinazotanguliwa na darsa kama hizi. Kama umekuja hapa tangu magharibi umesali, umekaa hapa umesikiliza darsa mpaka imeadhiniwa lishai, umesali, akili yako hata kama itatoka kwenye mawazo ya sala itakuwa kwenye mawazo ya darsa. Umenifahamu? Angalau hatusemi kwamba unatakiwa uhamie kwenye darsa, lakini bado mawazo yako yako kwenye dini. Tofauti na umekaa barazani, kapita mwanamke kafungasha mzigo, kad qamati sala, unakwenda kad qamati sala, kad qamati sala, kabati, begi, huku Allahu akbar unafunga sala na lile begi si mchezo, unakwenda. Tofauti na hapo umekaa unasikiza mawaidha, pana nguzo, pana matatu kwa msikitini, pana nini, mambo ya msikiti matupu. Kwa hivyo ile khushuu, unyenyekevu, utulivu ndio vinapopandisha ile daraja. Labda ukitaka kuifahamu kwa urahisi ni hivi. Skuli au shule, kuna mwanafunzi anafika mapema siku zote, atoroki, yuko darasani, lakini mwalimu akija akifundisha hafahamu lolote. Hodari wa kuhudhuria huyo, lakini hafahamu kitu.
Mwalimu anaanza pale force of gravity. Isaac Newton said there is a force of gravity. Jamaa, sasa mwalimu tena analeta tabu. Lakini kaka darasani mapema sana. Halafu kuna mwingine anatoroka toroka, mara kachelewa, mara kachukua mabuku ya wenzie anaandika notice na nini, lakini ukifika wakati wa mtihani huyu anaochelewa chelewa anapasi, yule anakula kila wakati anakuja mapema anafeli. Umefahamu? Kwa hivyo kuna kuhudhuria, halafu kuna kufahamu. Hasa sala ni vizuri uifahamu ile sala yenyewe ikupe nafasi zaidi. Lakini kule kuhudhuria peke yake kunatosheleza kukupa nini? Thawabu na kukuondoa katika watu wanaoitwa watoro au tariku sala. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atujalie tuwe na unyenyekevu wa kutosha katika ibada, na pale tunaposahau sahau na kukosea tutoke atusamehe, maana yake ndio alotuumba, anajua udhaifu wetu. Kuna mtu akiwa mfukoni hana pesa na khushuu vile vile kwenye sala inakuwa haipo, mpaka kidogo pochi iwe imejaa kidogo, anafunga hivi na huku anashika mkono, pana lake basi. Sasa Allahu Akbar, yuko sasa. Umenifahamu eh? Kuna mwingine anajua sasa hivi nitaambiwa mikate ya chai nyumbani, nikaikope wapi toba ya Rabbi. Imamu anarefusha kisomo, duka la mikate litafungwa, na yule jamaa huwa ananikopesha. Huyo imamu naye tayari humu tena Mwenyezi Mungu atatusamehe, maana yake sie ni dhaifu sana katika hayo maeneo. Kwa hivyo khushu, unyenyekevu, kufahamu sala, kuzingatia vinapandisha daraja ya ibada. Lakini la kwanza ni kuisali kwa taratibu zake zinazotakiwa, lakini tena alafu tujitahidi kupandisha daraja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.